Ulizani Hamisa Mobetto amemalizana na sisi baada ya manyanyaso yote aliyotufanyia kupitia mitandao ya kijamii huko alipokuwa zake nje. Tuliona mara ya mwisho ilikuwa kama Hong Kong hivi, huko China kulikuwa na vitu vingi ambavyo viliendelea vya kimahusiano kati ya Mobetto pamoja na bwana Shemeji huyu wa sasa hivi bana. Jana tunafahamu kama Hamisa Mobetto amerudi Bongo, na wengi wao, wengi wetu, wengine pia walienda viral kwa kusema inawezekana zile furaha zimeishia huko huko nje. Kilichofanyika leo hii inaitwa ni komoa ni kukomoe, na kuna watu huaga wanasema hii ndio ile watu wanaita haiwezi kuwa imeisha mpaka itakapoisha kabisa, au vipi vipi bwana? Kama unaamini pia hakunaga mapenzi ya kweli duniani, basi hii ni kwa saidi yako. Lakini watu bado wanapendana, watu wanaoneshana upendo, watu wanatumiana vitu hevi kutokea nje mpaka Bongo. Hivi ni kiasi gani cha zawadi ambayo umewahi na mpenzi wako kutokea mbali sana tu na kikakufikia bana, na ukatamba nacho kwa mashemeji shemeji, watu wakakoma wakajuta pia kukufahamu. Kipindi ambacho Hamisa Mobetto amepitia nyakati ngumu za mahusiano, watu wengi wameongea vitu vingi sana, ukizingatia pia swala lake la mtoto na vitu vingine vingi hapo katikati, kila mtu alizungumza na kwake, lakini hii inathibitisha pia kwamba nyakati ngumu kwenye maisha huwa zina kuwa kama ni zinakupelekea kwenye nyakati za furaha. Yani magumu yanapozidi, milango ya baraka pia wanasema huwa inakaribia kufunguka. So ni wewe tu kuamua kuwa strong, na unaweza pia kupata kile ambacho wote utakuwa umekiaminia. Hakuna nyakati ngumu ambazo Mwenyezi Mungu anaweza kukupitisha binadamu bila kujua kama hizi nyakati wewe unaweza kupambana nazo na ukatoboa. Believe me or not, hard time zipo, lakini soft time pia zipo kwa ajili yako Mtanzania. Huyu ni Hamisa Mobetto na hiki ndio Kioo cha Jamii ambacho leo kimechagua kutuelimisha. Ah, yeah. Kama umenisikiliza uzuri kabisa, inawezekana ukawa unasema binamu, leo mbona kama umekuwa mchungaji, una tutabiria mambo mengi, unahubiri sana mambo ya motivation, imekuwaje kwaje? Ni hivi bana, Hamisa Mobetto anatushangaza na hili penzi lake. That's why pia kama mwanzo umenielewa vizuri, nimesema if ulikuwa unaamini kama mapenzi ya kweli hakuna, watu hawapendani, basi wewe ulikuwa unajidanganya, kwa sababu hiyo love bado ipo. Huyu bwana shemeji wetu mpya bana, I don't know mi kama ana pretend tu ndo alivyo, kazama Hamisa ndo akamvuruga kiasi hiki, mimi hatufahamu. Ni jamaa ambaye anatajwa kuwa na pesa nyingi sana, ila heti jana baada ya Hamisa Mobetto kufika Bongo, bwana shemeji ametuma zawadi ya maua mengi sana ambayo yametua airport na hatimaye yamefika nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Na mimi nikujuze tu kwamba maua si ya kumpelekea nyuki kama watu wasemavyo. Wanasema siku hizi dada zetu wanasema maua bana eti mpelekee nyuki, yeye si nyuki, anataka pesa. Maua bana mpaka sasa hivi anafanya kazi sana tu, ila inategemea na kiwango chako pia cha kumhudumia huyo mtoto wa kike, kwa sababu kuna time inafikia mtoto wa kike hahitaji kabisa pesa yako, anahitaji upendo, kwa sababu kama ni pesa anajua unatatua matatizo yako ya kwake mengi tu. Kuna time nakumbuka Zuchu alisema hahitaji mwanaume ambaye atampa pesa, kwa sababu kama ni pesa ye mwenyewe anajua namna ya kuzipata na anazo, so anachohitaji wewe pia unakuwa unaelewa. Kama unahisi watoto wa kike wote wanahitaji pesa tu, bro, unajidanganya. In short, hii ni kwa faida yenu mamen, faida yenu ni hapa na wajazeni maboys wenzangu. Siku hizi bana, watoto wa kike wanataka kila kitu, hizo pesa wanazitaka, huo upendo wanautaka. Asa wewe ndio utachagua uplay side ipi. Kama unachagua side ya upendo bila pesa ni wewe, lakini kama ukijua kuna kitu kizito kitakukuta. Lakini pia kama una play part ya pesa bila upendo, utajua pia wewe mwenyewe unachagua side ipi, kwa sababu I know that pia utapigwa na kitu kizito as soon as possible and you get back. Takuja tu kutuambia ni nini ambacho kiliendelea. Hao ni viumbe wanaitwa watoto wa kike, kila kitu wanakitaka. Ufanye kazi, wape muda wako na vitu vingine kibao wanavitaka humo ndani. Hamisa anafaidi hivi vyote kutoka kwa bwana Shemeji, kwa kuwa bwana Shemeji amekuwa kiuwezo wa pesa yuko vizuri, lakini pia amekuwa akitoa hizi huduma ndogo ndogo za malavulavu vizuri tu. Amepost pia picha ya Hamisa Mobetto leo kwenye Instagram yake, ikiwa kama ni siku ambayo wanawake wengi duniani wanasherehekea Girlfriend Day. Da. Bana, girlfriend wako anaelewa kweli kama Girlfriend Day ipo?
Jamaa anaitwa Mr. Bonjour, jina la utani ambalo amepewa sasa hivi. Ujumbe ambao ameusindikiza kwenye caption yake aliposti yeye na Hamisa Mobetto akiwa kwenye swimming, ameandika National Girlfriend Day Celebration, ameandika celebrating love with you Hamisa Mobetto. Hamisa bana, sijui kampa nini bwana shemeji. Au ndo kile ambacho Mama Dangote alisema wao walisanuka kwamba alikuwa anataka kumpiga juju bwana Simba, yani kwa maana ya Platnumz. Ai, mimi naitwa Samba Binamu, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Baadaye hivi nitarudi, alafu nitakuwa na bonge moja la story kutoka hapa hapo mjengoni. Hii ni Hot Hot, mimi naitwa Samba.